Karibu sana ewe msikilizaji pia mtazamaji wa Musa Online TV. Hakika tumekuwa bora kuhakikisha mwaka 2020 tunakuwa vyema, lakini pia mwaka 2021 tunakutakia heri ya mwaka mpya. Asante sana ewe shabiki ambaye umeongeza hesabu ya mwaka na kufanikiwa kuona mwaka 2021. Karibu sana. Leo tuangazie athari kubwa zinazowakumba mama wajawazito wanapovaa viatu virefu. Zijue, na hii ni nyingine zaidi. Hii ni kwamba zijue athari za kuvaa viatu virefu kwa mama mjamzito. Jina langu naitwa Matata Ali Rashid. Kule Instagram ni follow kama g_finest92. Vivyo hivyo Facebook tunapatikana kama Mata Swaga. Lakini usisahau ku like, comment pamoja na kusubscribe kule YouTube tunapatikana kama Musa Online TV, yani MUSSAONLIEN TV, Musa Online TV. Usisahau ku like, comment pamoja na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote. Mama wengi wajawazito wamekuwa wakishauriwa vitu vingi sana hospitali na vituo vya afya, lakini kuna masuala madogo madogo ambayo huenda yakawa yanapelekea madhara makubwa pale pindi wapatapo ujauzito. Na swala dogo sana ambalo linaweza likapelekea mama mjamzito akaharibikiwa ujauzito, lakini pia akapata matatizo mengine madogo madogo pindi awapo na ujauzito pasipo kutambua kwamba chanzo chake ni nini. Leo karibu tuziangalie vyema athari za kuvaa viatu virefu kwa mama mjamzito. Kwanza, kitaalamu sio sahihi. Viatu hivyo vinaitwa high heels, kwa wengine wanaita skonkinko, wanasema hivyo, mchuchumio. Sawa, karibu sana. Madhara ya kwanza ni kuvimba miguu. Mama mjamzito unaweza kuwa unatoka umbali mrefu kidogo kwenda hospital au kituo cha afya kwa muda ambao utakuwa umeutembea takriban kama dakika 20 25, jua kabisa kuna madhara ambayo unaweza ukayapata, na mojawapo ni kuvimba miguu. Viatu virefu sio sahihi kwa mjamzito. Lakini pia madhara ya pili ni maumivu ya mgongo. Unatumia muda mwingi kusimamia vidole kwa sababu kisigino kinakuwa juu na mwili mzima ujazo wa mtoto pamoja na kilo zako hubebwa na vidole, hivyo hupelekea na huenda ikawa ni chanzo na ni sababu pia ya kupata maumivu ya mgongo. Na sababu ya tatu ni maumivu ya misuli ya mwili. Mwili unaupa majukumu mazito sana pindi uvaapo viatu virefu, hivyo husababisha maumivu ya misuli ya mwili. Lakini sababu ya nne tena ni kuganda kwa misuli. Kuna muda unaweza ukapatwa kushikwa ganzi, wanasema hivyo, mguu kafa ganzi. Hii sababu kubwa hupelekea na hutokana na viatu virefu. Sio sahihi kabisa kwa mama mjamzito kwa sababu husababisha kuganda kwa misuli. Lakini sababu ya tano pia au athari ya tano ni kukosa balance. Mama mjamzito anakosa balance kabisa wakati wa kutembea. Na hata kama unahisi ni sahihi, lakini bado si sahihi kwa sababu itakuletea madhara pindi uvimbapo miguu, lakini pia huweza kupelekea kupata maumivu ya mgongo, vivyo hivyo kuganda kwa misuli. Kwa hiyo athari ya sita na ya mwisho ni kwamba kuharibika kwa mimba. Kwa sababu unakuwa kwenye hatari ya kuanguka au kupata mtikisiko, hivyo kufanya mimba kuharibika. Na hayo ni madhara sita yatokanayo na kuvaa viatu virefu. Ewe mama mjamzito, jaribu kuchunguza katika hilo, lakini pia tunashauri kidaktari zaidi ni kwamba usitumie viatu virefu pindi uwapo na ujauzito. Lakini pia kwa madhara mengine ambayo yanaweza kujitokeza tofauti na hayo, fika kituo cha afya kilicho karibu nawe kwa ajili ya kupatiwa huduma. Asante sana kwa kutusikiliza, lakini pia usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe kule YouTube ili uwe wa kwanza kupata notification.